Wamenufaika na ufadhili wa elimu ikiwa ni uhisani wa shirika moja kwa jina Soil for the Future Africa. Shirika hilo limekuwa kwenye mstari wa mbele kuhamasisha wakazi kuhusiana na uhifadhi wa wanyamapori kama vituo vya watalii. Wanafunzi hao 100 walipata ufadhili wa elimu wa kima cha shilingi 450,000. Afisa wa shirika hilo Justus Keton alihimiza jamii umuhimu wa kuishi na wanyamapori huku akieleza manufaa ambayo jamii hupata kama vile kuongezeka kwa watalii na pato la kigeni.
Pata wafadhili ambaye amekuja kutusaidia ambayo anaitwa Carbon, ili anakuja kutusaidia sisi kwa sababu ya kupatia basari ya watoto, na tumepata basari ya watoto leo.
Tukipata donors ambayo wanakuja kupitia hawa wanyama, basi bila shaka itakuwa vyema, kwa sababu tutajua kwamba tukihifadhi hawa wanyama tutapata pesa, kwa sababu hii pesa leo ambayo tunagawa, kila mtoto anaenda na 10,000 bursaries hapa Lesai, inaonekana ya kwamba hiyo ni maziwa kutoka kwa elephant, maziwa kutoka conservation.
Kulingana na vile tumekuja kupata hao wafadhili wetu wa Soil for the Future, wametusongea na wamekuja kujua kwamba haikuwa ni kitu ya kuchukua chochote cha mtu, ilikuwa na kusaidia tupate kufundisha watoto wetu.
Lengo letu kuu venye tunafanya hapa kazi, tunatafuta ile situation tunasemaga win-win situation, ambayo mimi nitafaidika kama mfugaji na pia mifugo zetu ambayo wanyama wetu pia watafaidika kwa sababu wataendelea kuzaana na itatuletea wale tourist ambayo watatuletea faida na tutapata pesa.
Imekuwa tukitegemea basari ya CDF na county government ambayo haitutoshi, lakini community wamefurahi sana kupata hii njia ambayo ni through conservation.
Na wakati huo huo, viongozi kutoka jamii za wafugaji wameutaka uongozi wa shirika la